Nitarudia hapo, taka klipu sikie wa ujumbe vizuri. Wafalme wa Pili 18, tunaona 18 kwanza mstari wa kwanza. Mungu, wana wa Israeli walipokuwa jangwani, safari ya jangwani, Mungu, wana wa Israeli walimkosea Mungu kwa kunungunika, kulalamika. Alipofanya hivyo, alituma nyoka zikaanza kuwauma. Zilipoanza kuwauma nyoka wenye sumu, Mungu akatengeneza antidote ama dawa ya kukabiliana na hiyo iliyokuwa inaitwa obedience, ndio akanye wale vichwa ngumu. Alifanya namna gani? Alimwambia Musa, tengeneza nyoka mwingine wa shaba umweke pale. Alipomweka pale, wana wa Israeli, yule anaumwa na yule nyoka akimtazama anapona. Formulas za Mungu ndio wapendwa, wale mnachanganyikiwa na zile formulas ambazo zinatumika na watu wa kweli wa Mungu. Wengine mtasema hii ni ujinga, hii ni upumbavu, lakini hamuongei uongo, maana na maandiko yanasema namna gani? Njia ya msalaba ni ujinga, ni upumbavu kwa wale wanapotea, lakini ni nguvu ya Mungu kufikia wokovu. Nilipochukua the three-legged stool, it is on record, go to my channel, na nikasema ninatenganisha na nikachukua choka kulingana na neno la Mungu pale katika Jeremiah 51 verses 20, mbali Biblia inasema kwamba wewe ni choka mikononi mwangu. Nilichukua prophetically choka, nikaenda na ile three-legged stool, nikaenda kwa mtoto mke wangu na watoto wangu, na nikatumia neno la Bwana na nikatawanisha ile the three-legged stool, nikisema nimetawanisha openly the ODM, the Jubilee and the Okoa Kenya parties, wote nimewatenganisha. Maana wale watu vigongo pale walikuwa ni ODM, ni Jubilee, that was Raila, Uhuru na Kalonzo. Hao ndio walikuwa nasema. Hata ndio wakati Kalonzo alikuwa anatongozwa tongozwa ndio arudi. Aliporudi alisema, mnakumbuka hiyo mkutano, alisema sasa the three-legged stool imesimama pamoja, sasa tunaenda mbele. What happened, man? What happened? Hello. Ni kuwachekelea, tunawachekelea. You are fighting a God you cannot win. You are fighting a battle you cannot win. Nilipofanya hivyo na nikaharibu kiunabii, ilisonga mbele, ikasonga mbele mpaka wa leo, na nikasema migration ifanyike. From that day until now, people are migrating day and night, even from Luo Nyanza, from the headquarters of the snake, they are migrating, coming to where God is. Because a city built on a hill cannot be hidden. Hiyo nyoka ilihifadhiwa na wana wa Israeli na Musa akaiweka, na Biblia imesema vizuri, Wafalme wa Pili 18, wana wa Israeli walikuwa wanaichomea ubani, wanaiabudu. Mfalme akazaliwa anaitwa Hezekia, aliyokuwa ako na kichwa cha Bwana. Naamini kama rais yule ambaye tuko naye saa hii, Dr. William Samoei Ruto, wala mnalalamika anashindia kwenda kwa maombi. It is by prayer we are overcoming you daily. It is by prayer we overcome you deal with the election. It is through prayer to God, to a good God, the economy of this nation will be restored. It is through prayer made to a good God, by good people, by men who are humbling themselves, who will receive grace, and the God is going to pick Kenya from the dust, and the Kenya will be a place on earth in the name of the Lord. Your families, listen to me, intercessors, and everybody. In fact, everybody is an intercessor. So long as you are praying through the name of Jesus Christ, who was crucified, he died and arose again, and to that true God. If you are praying, if you are making this intercession in the name of Jesus, everything that is dying, I shout like Jesus shouted during the times when Lazarus was on the grave. That is in John chapter 11. Jesus said, "Show me where you have put him." I am speaking this declaration to each and every person who have been praying and making intercession to see the good of their beloved ones, To see the resurrection, to see the resurrection of businesses, to see your children restored, to see the economy of this nation healed, to see God redeem our children. Jesus stood and said, Lazarus, come out. I am calling upon Kenya. Isaiah 42 verses 22, Bible says, these are people who have been robbed and are put in a pit. They have been put in a dark prison. But in the name of Jesus, like how Jesus called Lazarus, I am calling upon Kenya as a nation, come out from that pit of oppression, of idolatry. I call your families. Kila mashimo jamii zenu zimewekwa, ninaziita zitoke. Wale ambao ndoa zenu zimewekwa kwa mashimo zikatoke. Wale ndoa zenu zimewekwa katika jela na wachawi na waganga na maneno yao na maajendi yao, haijalishi nini kilifanywa, ninatangaza come out from the pits and also of the devils in Jesus' name. I'm calling upon the economy of this nation. God told me he wants to build this nation. Hii nyoka, Wafalme wa Pili 18, ilikuwa inaabudiwa Israeli. Musa amekufa, kumeanza kuinuka wafalme wengine. Wana wa Israeli walikuwa wameingia katika nchi ya ahadi, na hii nyoka bado imetengenezwa mahali, lakini kukainuka mfalme aliyokuwa na kichwa cha Bwana. Kama sasa vile tuko na president who fears the Lord, who reverences God. I am saying this, there is nobody who can claim to be just before God. But I'm saying this, the level and the capacity. Hebu wapendwa, niwaambieni, tuacheni kubishana mambo ya kusema kwani fulani ndio mtakatifu kushinda fulani mwingine. Hapana, ninasema kila siku tuko mbioni, tunajibidiisha kufanya mapenzi ya Bwana, tukiwa na shortcomings, depending upon the Lord, trusting upon the Lord, laying our lives on the cross, laying our families on the cross, presenting our nation before God. We are believing that that merciful God, that righteous God, He will accommodate us through His blood on the cross. So kasumba ya kushindia kusema unajua fulani inasemekana yeye aliiba, aliua. Nilisema wezi walikuwa wawili pale msalabani. Mmoja alikuwa arrogant, mmoja alikuwa humble. Be that humble thief and you will see Jesus. You will be in paradise with Jesus. Your family will enter in paradise. Wanadamu, tuacheni kiburi yetu. Ati Raila sasa picha yako iwekwa makanisani. God forbid. And I curse those mouths from today. This is my week. This is my week in life operation with the kingdom, with the snake kingdom, according to 1 Kings 18. Huyu nyoka alikuwa amewekwa na Musa. Mfalme Hezekia alipoinuka, alimtoa pale, akaharibu pale alikuwa ametengenezewa, na akamkatakata into few pieces na akamchoma. I am going to do such a service on Saturday before I climb for 40 days to meet my God on behalf of my generation and my people. And the goodness that God wants to do, intercessors and people of God. When God speaks a word, it is upon us. It is for us to kuchukua ile neno na kuishikilia. So, Busia, ibada ya Jumapili iliyopita ilikuwa tarehe ngapi? I want to be very very very, ilikuwa tarehe 12. Tarehe 12 ile ibada mlienda Kalonzo kina Martha na Wajackoyah ambaye anasema yaani Yesu alitumia bangi. Wajackoyah anayesema Yesu alitumia bangi. Na wanawake wa Kenya wote, wanawake nyinyi ni watu wa kuenziwa. Nyinyi peke yenu ndio Yesu Mungu alisema Baba pale Edeni, mbegu ya mwanamke itamumaliza yule adui.
Wanawake nyote pale mnanisikia, nyinyi ni watu wa kuenziwa. Hata kanisa inakuwa likened na wanawake. Hebu wanawake wa Kenya niwaulize, na hata ulimwenguni. All women, I want to ask you a question. This man in this formation of this man who says he's a snake, because thank I say blessed be the name of the Lord. Raila Amolo Odinga, I said when a converted person quotes the Bible ili imfae kwa project zake ama kile anafanya, inakuanga ni madharau mbele za Mungu, inakuanga anajicontradict. Unasimama unasema maneno matamu ya huyu father, I want to believe what he was preaching. He was preaching to please you, to entice you. But woe unto you, a generation has risen up. We are the Caleb Joshua generation. We will not worship you. That snake Moses left was worshipped in Israel, but iliharibiwa na Hezekiah. Hezekiah of today, it is time we bring to an end this snake. In the name of Jesus, I will climax what I'll be talking throughout this week on Saturday, the world watching, and I will order the bad wind. It will scatter these people. Babylon must come down in Jesus' name. Ikaharibiwa na ikachomwa. I will bring this nonsense on Saturday. I'm preparing everybody who's listening to me. Kenya will be established by God. Raila, ulisema vizuri, usikate hiyo, kwamba wewe ni nyoka na imetoka on Sunday. Na kushukuru sana, haujivichangi. Ulisema Mathayo, Injili ya Mathayo 10:26, 27, kila kitu kimefichwa kitainuka. Si nyoka sasa ulikuwa unajaribu kuambia watu natetea haki zenu. Wakenya, hebu niwaulize, mtu akisema, maana imagine father ameongea, amesoma tu Biblia ili amalize siku, alafu akisoma pale anaekiwa. It is time we preach the word. Yesu alipokuwa anahubiri Injili, wapendwa, men of God, maandiko yanasema hata wakati wa mitume kina Stephen walikuwa wanaongea, kina Peter wanahubiri, Yesu anahubiri, watu wa ukweli wa Mungu alipokuwa anamaliza kuhubiri, Biblia inanakili vizuri, wote walichoma mioyo yao. Ile injili ya kuchoma watu mioyo ilienda wapi? Mtu kama huyo anasema kwa kanisa nyoka imetoka, na anasemanga yeye ndio hiyo nyoka, tena ile nyeusi, na anasema njia ya kwenda kwa Mungu ni mbaya. Wajackoyah anasema Yesu, wanawake nimewaambia, it is time, the high time, mu reclaim your identity and your integrity kwa kukataana na any move from these people. I'm talking about the Azimio Babel Madharau brothers, because soon their captain will be leaving them for good till eternity, whether in hell. But if we don't repent, it will be in hell, because he mocks God. I've been calling upon him to repent. That is Raila Amolo Odinga and the fraternity. Stop mockery to God. Stop using the word of God. Stop making jokes around with the word of God, with all the false prophets and teachers. I said and I repeat it again. Azimio formation, don't talk about kiangazi ile ambayo inakumba taifa la Kenya saa hii. Watu wa Azimio nyote, msiongee kuhusu kiangazi. Badala yake, go on your knees and repent. You are a brood of vipers. And what happened? You can't be different from your teacher. You can only resemble your master. That is why unaona watu ambao walikuwa wanaenziwa kama Kalonzo, saa hii yeye amebadilika kuwa mnyama, amebadilika kuwa nyati.
Buffalo soldier, a mighty man of valor, a mighty man who can be accounted for. Maana nilikwambia ile akili ndogo uko nayo you are, nini Mr. Steve Kalonzo, ni kwamba utaachiwa mambo ya upinzani. I tell you the truth, even this understanding of opposition will take a new dimension. Ninapenda sana. I love the parliament of South Africa. Once they lose an election, now they go and make policies and they keep the government on check and they try to push agendas that the people of South Africa can be attended to. But opposition in Kenya is like, I was supposed to win, and because I did not win, I will have to push and destroy this. I will show people I want cha nguvu na nini na nini, na systems inakwambia kushinda. And we are not fearing you because this is, I have told you. Ngaucho ametengeneza picha yako Raila, ile itawekwa juu ya jeneza. Kwa nini nimesema hivyo? Anaitengeneza, anaposimama anasema, unajua vijana ria, vijana ngumi, ondoeni ngumi yenu. Alafu anasema picha yako itengenezwe ipelekwe kwa kila kanisa. Alafu anasema wewe ndio mkubwa kuliko Kenya. Let us watch. This is my second golden message. Ya kwanza ilikuwa election. That Dr. William Samoei Ruto will be the president. Whatever thing will be tried to, it will fail. It came to pass. Na hapa ni so mbele iko sawa. Mbele kuko sawa. Kenyans, this formation is a passing shadow. Is a passing wind. Trust me, I'm a man of God. Msiongope, msiofu, sikate. Msiongope na msiofu. Hii nyoka ikaumalizwa. So, ni Saturday, I give you until Saturday. You withdraw and probably call people and show them where you keep that snake. Allow them to kill it, Raila Amolo Odinga, and turn to Jesus before your curtain is rolled out. Or else you stay stiff-necked. You can't be different from all the stiff-necked men and the women who were before you, who tried to compete with the call, and they have fallen today. Wamama mnao take things for granted. Raila anawatukana kila siku. Miaka yake ni ya mtu wa kuheshimiwa, wa kuenziwa, hata miaka inasema, lakini anasimama anasema wamama usikate, anasema wamama wale mnaenda State House, mnaenda kusuguliwa huko nyuma, mpaka anaonyesha kwa matendo. What kind of ungrand babu? We don't need you. We don't need you in the realms of this nation. We don't need you in the realm of this nation. I repeat it again. You are no longer needed. Only one chance to repent. You amend your ways and go home and wait for the last counting of your minusing of days. Days are coming. I know God cannot lie. Days are very near when some quietness, that some gloominess will be felt in the camp of the Azimio, fraternity, madharau, Babeli, whatever. Umoja mnaosemanga si umoja kabisa, umejaa ghadhabu kama ya shetani. Usikate hiyo nini kwanza, hata kama itana ngapi. Umejaa ghadhabu kama ya shetani. Pale Ufunuo 12:1 maandiko inasema aliposhindwa kumeza mtoto, uliposhindwa kuchukua nini uongozi wa hili taifa, ukiwa unamdharau Mungu hivyo. Nasema Mungu anakontrol mvua. Barabara ya kwenda mbinguni ni mbaya.
Ile nzuri ni ya kwenda jehanamu, nyeusi na ni wewe hiyo nyoka, na unasema hivyo, na hata on Sunday unasema hivyo. No, enough is enough. What you are saying, I reverse it to the center. Enough is enough in Jesus' name. Hmm? Unasema wamama wanasuguliwa. What kind of matusi? Wajackoyah anainuka mbele zako, ndio mtu unayetegemea, anasema ako na akili. Hata fisi wale alikuwa anataja wako na akili kumliko. Anaanza kusema Yesu alikunywa bangi, alitumia Amina, alitumia bangi. Eh? Anasema wamama kumanina zenu. Wamama mlisikia hamkusikia? Wamama kumanina zenu. Hata wale wamama wako pale. Mother uliitwa kumanina zenu, maana wewe ni mama. Na wale wamama wengine mnajifanya pale, nyinyi ni ngunguri na ngangari. Unaambia, unatamka maneno kama haya. Haya ni maneno yanatokana katika kinywa cha dragon, the beast, ambaye anamdharau Mungu. Ukisoma Ufunuo, we'll be talking about that this week. Na kuna Biblia inasema na ile beast ama yule mnyama akafungua kinywa chake akaanza kumkufuru Mungu asijirudie. Raila Amolo Odinga cannot be greater than all these men who were before you and they have gone the way of all other men. Unasema kwamba mtu kama our deputy president ulipokuwa jela alikuwa anaramba matako ya Nyayo. Gideon Moi, popote huko nitakaposikia bado wewe chama chako kiko ndani ya Azimio, you will be, utakuwa mtu mjinga kabisa katika hii dunia, na utakuwa wewe ulewi vile mambo inaenda, maana baba yako Moi huyo anasema, kapteni yenu anasema kwamba alikuwa anarambwa matako. What kind of an abuse from somebody who wants to take over a nation? Ama unaonanga kama unaongoza watu wote kama kina Wajackoyah. They are men full of integrity like me and others in this nation. We demand our respect. Hebu nisemeni kitu, wale watu ambao mauti ikitajwa mnasikia kama kutoroka. Yesu Kristo, Pilato alisema hivi, the high priest Caiaphas alisema inabidi mtu mmoja akufie watu. Watu walipoulizwa tufungue nani, wakasema Barabas, yule muache. Wale watu mnaunga Azimio mkono, ondokeni katika hiyo kikundi. Wale mnasema ghadhabu ya Mungu iko katika serikali ya Kenya ni uongo na haitafanyika. I tell you the truth, Kenya will get better and better and better. Hata sitamwambia better, better and better and better, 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 best. Kenya economy will grow from one growth to another. The tribes in Kenya will love one another. Congratulations, my Luo brothers. Keep it on. Hata mkitolewa katika hiyo mawipu ya chama, tokeni na muondoke. Niliona pia ndugu yako Oburu anasimama anasema, wewe MP wa huko utatokaje? Kwa nini na nini tunakuondoa? Tokeni, be like Moses, you are true heroes. And furthermore, mlichaguliwa na watu, sio wao waliwachagua. It was not because of them, you were elected. So watu wa Azimio, jitayarisheni, si mbali. This is phase two of our journey. The first one was before election. After election, this is phase two. Rais Uhuru Kenyatta, nataka ukate hiyo niingie, nataka kuongea.